Nchi yetu
Tunakumbuka leo,
iwe na usalama
tunakumbuka leo,
na Chifu Hanga yawe
tunakumbuka leo, tunakumbuka leo, tunakumbuka leo, tunakumbuka leo.
wote kweli, mataifa letu liwe na amani.
Jamani, ni kwamba mwezi wa 11 tuliitwa Dar es Salaam, tulikwenda watu watatu. Kufika kule tukaambiwa kwamba kwa ajili ya wananchi kuja kuangalia, baada ya mwaka mmoja familia ambazo zitatambua vitu vyao wataruhusiwa kuja kuchukua na kuishi navyo
Ikiwa viko hapa.
vikiwa viko Songea. Kwa maana ni kwamba vikitakaa Ujerumani mwaka mmoja, ukiisha mwaka mmoja vitakuja Dar es Salaam, mwaka mmoja, kisha mwaka mmoja vitakuja Songea, vitakaa mwaka mmoja. Baada ya mwaka wa Songea ndio pale familia zitakazotambua vitu vyao wataruhusiwa kuja kuchukua.
Kwa uchache labda ungeongea tena vitu hivyo ni vitu gani ambalo
Vitu kama vile vitu, kiti, rungu, mkuki, siwezi kutaja vyote. Alafu kuna vito haviwezekani, yaani vitu ambavyo ni vinavyobebeka ambavyo vilikuwa mapambo ndani ya nyumba au vinatumika ndani ya nyumba. Hivyo ndio vitu ninavyoona maana mimi. Ni vitu vya aina nyingi. Kuna hivyo, alafu kuna ile mifuko ya waganga, vifaa vya waganga ambavyo vilichukuliwa. Chaguzi ni mambo ya siasa. Mimi naogopa sana siasa. Sema tu niseme kwamba tuwe na imani na uchaguzi wetu, tusifanye vurugu, tuijenge nchi yetu na tufike mahali tuchague viongozi ambao tunafikiria watatuendesha katika miaka 5 ijayo. Lakini mimi siasa ilizungumziwa na linazungumzika kwa sababu hii ni uhuru au haki ya binadamu. Ni kweli tabia mbaya, tabia mbaya kwa maana kwamba huwezi kumuua mwenzako kwa manufaa yako. Ni kosa kubwa na Mwenyezi Mungu anajua hilo. Nitoe wito tu kwamba hili jambo tulikemee, na napenda sana kuwaasa hasa hasa waganga, kwa sababu wao ndo mimi naweza kusema ni chanzo. Wanapokuambia lete hiki, lete hiki, tufanye hiki, upate hiki, inakuwa shida. Kuna usemi unasema kwamba ramli za nini zile chonganishi, hiyo ramli chonganishi ni mojawapo. Kwa mimi nalaani binafsi, nalaani mimi binafsi na machifu wenzangu nalaani kwa kweli, hapana, haikubaliki.